Ni vilio kutoka kwa ndugu wa marehemu. Hii ni baada ya baadhi ya wafanyakazi wa Tumaini Media waliofika nyumbani hapo kwa ajili ya kutoa pole. Ujumbe huo wa Tumaini Media uliongozwa na Martin David Kuhanga.
Kwa niaba ya uongozi wa Tumaini Media na wafanyakazi kutoa pole kwa kifo cha Padre Paul Peter Haule. Nyinyi ni ndugu yenu, lakini sisi ni mfanyakazi mwenzetu, lakini zaidi sana ni mkubwa wetu. Amekuwa mkurugenzi wa Radio Tumaini na baadaye Tumaini Media tangu mwaka 2006. Kwa hiyo tuko naye karibu miaka 15. Tumepoteza mtu wa pekee kwetu na ndiye mkurugenzi aliyedumu kwa muda mrefu kuliko wengine. Hata yule tunamtaja kwamba alikuwa wa kwanza hakukaa miaka mingi kama alivyokaa Padre Haule. Amekuwa baba yetu, kwa mtu mwenye huruma, alikuwa akitupenda, na kwa kituo kama chetu alikuwa mvumilivu. Kufanya kazi kwenye eneo kama lile, tofauti na parokiani ambako waamini wapo wa kutegemeza parokia, tofauti na chombo cha habari ni vigumu. Lakini yeye kwa miaka 15 hiyo amefanya kazi kwa moyo wote, na mpaka anapata ugonjwa bado alikuwa kazini. Mara mwisho tulikutana tarehe 10 mwezi huu, tukafanya mkutano wa viongozi akiwa mzima, tukaagana. Akaja tena Jumatano, lakini baada ya kurudi pale hakujisikia vizuri. Kwa hiyo ni kifo cha ghafla kisichotarajiwa. Kwa sisi Waswahili tunasema kwamba hakuumwa, kwa sababu kuumwa kwetu sisi maana yake unachukua mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, unasema aliumwa. Kwa kweli hakuumwa, lakini tumepoteza mtu wa aina pekee aliyetupenda.
Pia ndugu zetu wa Radio Maria nao walikuwa ni sehemu ya utoaji huo wa pole.
Baba zetu wameondokewa na mpendwa, ni sisi pia tumeondokewa na mpendwa wetu. Kwa hiyo tunaungana pamoja nanyi kwa ajili ya kumwombea na kumsindikiza. Neno ambalo tunatakiwa kudumu nalo ni kuwa na matumaini, kwamba maisha ya mwanadamu siku zote ni mafupi, na ndio maana tunaalikwa muda wote kujiandaa. Baba Haule alijiandaa. Wakati mwingine tunasema kwamba pengine alifahamu wakati anawasiliana na sisi, wakati mwingine basi tunasema kama alikuwa anajua, kwa nini asije angetuambia tu kwamba bwana, wiki ijayo ama mwezi ujayo mimi hamtaniona tena. Lakini basi ni siri ambayo imefichika kwenye fumbo hili la kifo. Tunafundishwa kujiandaa kikamilifu, kwa maana hatujui siku wala saa ambapo tutaitwa kwa majina yetu. Wanafamilia ya Radio Tumaini na Tumaini Media kwa ujumla, mbaki na tumaini. Yale ambayo Baba Haule alizungumza nanyi, alikuwa nanyi, mmefanya naye kazi kwa muda wote, mmemfahamu vizuri. Kila mmoja atashuhudia katika nafsi yake na katika moyo wake yale ambayo Baba Haule alikuwa akishirikishana pamoja nanyi. Bakini katika tumaini, mkiwa na matumaini kwamba ameenda kuwa mwombezi wenu, na si mwombezi wenu tu, bali ni mwombezi wetu sisi sote. Tumuombee. Kulia ndio tutalia kama wanadamu, lakini tuwe na matumaini kwamba ameenda kwa Baba, ameenda kuwa mwombezi wetu.
Akitoa shukrani kwa niaba ya familia, dada wa marehemu aliushukuru uongozi wa Tumaini Media kwa kuwa pamoja nao kwenye kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao.
Kaka yetu Father Paul, yeye alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa kwa wazazi wetu, na sisi tuko wanane. Tulikuwa wanane, sasa yeye amepungua, tunabaki saba. Jambo ambalo kwetu ni pigo kubwa sana.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi yake ya kutupatia Father Paul kwenye familia. Ametusaidia mengi sana ya kiroho zaidi. Kiroho. Ametuelekeza sana kwenda mbinguni. Amejitahidi sana kwa kweli. Alitumia nafasi yake vizuri kama mtoto wa familia na akiwa kama kasisi. Ninakumbuka jinsi ambavyo baba yetu pia ametangulia mbele za haki. Lakini alivyokuwa anamheshimu Father Paul, alikuwa anasema kwamba huyu ni mkubwa sana kuliko mimi. Anatuambia Father Paul ni mkubwa kuliko mimi. Kwa sababu yeye yuko na Yesu, anaambatana na Yesu muda wote. Kwa hiyo kuliko mimi. Kwa hiyo namheshimu sana Father Paul. Na alionyesha kwa kweli kwa jitihada zake zote kwamba yeye ni padre na yuko kwa ajili ya kutusaidia. Mama yetu aliugua, alikuwa anajitahidi kumpelekea Ekaristi kila siku. Kila siku anampelekea Ekaristi mpaka mama tumeumia sana, na sisi tunaona kama ni kufumba na kufumbua Father Paul ameondoka. Tulitamani labda tungeendelea kumuuguza angalau kidogo tuendelee kuwa naye, atuambie maneno mawili matatu, kwa maana alikuwa na hekima ya tofauti kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Pia msiba huo umegusa wengi, na hawa ni baadhi ya waombolezaji waliofika nyumbani kwa familia ya marehemu ya Padre Paul Haule.
Jina naitwa Padre Raymond Urbano Mbaura, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na paroko katika parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Mlandizi, pamoja na mapadre wote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, watawa na waamini wote, tunapenda kuungana na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kupokea na kuomboleza kwa kifo cha mpendwa wetu Padre Paul Haule, mwanajimbo mwenzetu. Tunapokea kwa imani na kwa huzuni kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Amekuwa zawadi kwetu na amekuwa baba na mtumishi katikati yetu. Basi sisi kama mapadre amekuwa mwenzetu tukitumikia pamoja. Tuna huzuni kubwa kwamba ameondoka katikati yetu, lakini pia tuna imani kubwa kama alivyokuwa ndugu katika ulimwengu huu, basi anaendelea kuwa ndugu yetu katika ulimwengu huo ujao. Napenda nichukue nafasi hii pia kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki, kwa namna ya pekee wanafamilia wa Padre Paul Haule, dada zake na kaka zake na ndugu wengine wote, pamoja na waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Kwa hakika ni jambo la mshtuko kwetu, la majonzi, lakini pia kwa namna ya pekee ni jambo ambalo linatufanya tujifunze pia na sisi kwamba maisha yetu ya hapa duniani yana mwisho. Na tunafarijika kwanza kwa sababu Mungu mwenyewe anatufariji kwa kuwa ametuambia kwamba ametuandalia makao huko mbinguni. Father Haule na hakika kabisa hajapotea. Ameenda kule ambako Mwenyezi Mungu aliyemuumba ndiko aliko. Baba Haule amegusa wengi. Hata katika maisha yangu binafsi nilibahatika kukaa naye pale parokia Mtakatifu Petro Oysterbay wakati niko frateri. Nimemaliza tu mwaka wa 3 wa falsafa. Nilimfahamu kama baba mpole ambaye anaweza kushauri na unaishi naye kama baba. Na pale unapokosea anakuambia kabisa, frateri, hapa fanya hivi, fanya hivi, kwamba kile ambacho anachoona kinafaa ndicho anachokupatia. Kwa hivi ni pigo kwetu sisi mapadre, pigo kwa waamini, pigo kwa kanisa zima, pigo kwa wale ambao walikuwa wanatumikia nao, namaanisha Tumaini Media na wengine wote ambao waliwagusa kwa namna moja au nyingine. Lakini kikubwa tuendelee kuwa na moyo mkuu. Tusishangae wala tusivunjike moyo kwamba kwa nini mapadri wanaenda, kwa nini mapadri wanakufa. Wao pia wameandaliwa makao huko mbinguni, kwa lugha hiyo, kwamba sisi pia ni binadamu na muda wetu ukifika Mwenyezi Mungu anatuita. Pamoja na majonzi kwamba tunatamani aendelee kututumikia, lakini Mungu ana mpango naye. Na kwa sababu tunasema hajapotea, tuna hakika Mwenyezi Mungu ameona pale alipotumikia mpaka alipofika, Panatosha, sasa njoo ufurahi pamoja na watakatifu wengine mbinguni. Kwa hivyo kikubwa tuendelee kumwombea, tuendelee kufarijiana, tuwafariji wanafamilia, tuwafariji wana kanisa wenzetu, tumpe pole na moyo mkuu Baba Askofu Mkuu kwa sababu ameondokewa na mtendakazi katika jimbo, lakini kwa namna ya pekee tuendelee kumwombea ili pale kama alikuwa na mapungufu Mwenyezi Mungu ampokee kule mbinguni. Ni jambo zuri kama tukiendelea kuombeana sisi kwa sisi tunaobaki, ili tufuate yale mazuri ambayo alituachia katika maisha yake. Natumaini ni mengi sana ambayo ametugusa nayo baba huyu.
Marehemu Padri Paul Haule alikuwa mkurugenzi wa Tumaini Media na alifariki dunia Agosti 18 mwaka huu katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.
Roho ya milele